Haleluya. Karibu wote kwa 15 minutes. Welcome, welcome my friends, welcome my family. Karibu sana watoto wa Yesu, karibu kwa 15 minutes with God. Tunakaribisha wote popote mlipo na karibu sana mjiunge wakati tunapoanza hii 15 minutes with God. Let us pray. Baba, in the name of Jesus, tunalishukuru jina lako na kuliinua. Asante Mtakatifu kwa maana umetulinda na kutuchunga kuanzia asubuhi mpaka muda kama na huu. Na wale ambao Baba wameamka asubuhi, ulikuwa pamoja nao usiku mzima mpaka saa hii Mtakatifu. Nasema asante Mungu kwa upendo, ulinzi na yote ambayo unaendelea unatenda kwetu Jehova Jireh. Baba, tunaomba uturehemu na utusamee kwa siku ya leo, yote tuliyoyafanya Mungu tusamee, ili tupate kupatia ibada ambayo itakayokufurahisha, ili tupate kupatia 15 minutes ambayo Mungu itakayokupendeza. Yesu, tutawale, tusaidie Mungu, uwe pamoja nasi katika siku ya leo Baba yangu, utuongoze, uzungumze nasi, utusaidie kila mmoja asitoke jinsi alivyoingia, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina. Asante sana, Bwana Yesu awabariki. Wacha twende kusikia wimbo na wengine wakijiunga. Haleluya, karibu sana.
Usifurahi
Juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Iwapo niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana,
Karibu Dabora, mimi niangamie. Usifurahi juu yangu, adui yangu.
Niangukapo
Daivete, welcome. Nitasimama tena. Iwapo niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha mimi niangamie.
Karibu sana Mihiko. Karibuni wote kwa 15 minutes with God. Welcome everybody. Mungu anawapenda na aliwapatia neema ili siku ya leo mupatie ibada ambayo ni takatifu. Karibu sana my sister Mimi. God bless you and we miss you. Si vyema kunisema vibaya nipatapo tatizo, shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Kumbuka kwa maombi yako nitasimama tena, na utapata baraka kutoka kwake Mungu. Si vyema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo, mama. Welcome my sister Marcel Yvette. Welcome. Welcome my bro Eros. Nitasimama tena na utapata baraka kutoka kwake Mungu. Welcome to 15 minutes with God. Just 15 minutes, no more no less. Karibu sana tusikie neno, tumwabudu Mungu na kumuomba kwa 15 minutes. Welcome. Karibu sana. Hallelujah. Welcome, welcome to 15 minutes with God. Anaheri mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake na kuwaombea, maana maono mabaya huchafua moyo, hukuweka mbali na Mungu. Ni vyema uwe safi. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Magonjwa yanavunjika, wewe niombee. Nikifukuzwa kazini, ndugu, niombee. Magonjwa yananiandama, wewe niombee. Biashara haina faida, niombee. Nikikawia kupata mtoto, niombee.
Jue kwamba mtoto yatima niombee. Yes. Hata niwapokuwa mjane niombee. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Welcome my sister Snat. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwa wote ambao umejiunga. Mungu awabariki na tunashukuru sana. Wimbo ambao tunatoka kusikia unasema usifurahi juu yangu, he adui yangu. Na neno ambao tunaenda kusoma inaenda hivyo tu, ni katika Mathayo, Matthew chapter 7 verse 1. Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa maana ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako wewe huyaoni? Bwana Yesu atusamee sana. Biblia inasema tusihukumu tusije tukahukumiwa. Siku hizi tunahukumu sana, hata wewe mwenyewe unafuata na mimi nafuata. Welcome my brother Aristotle. God bless you. Nyinyi ambao mnahukumu, sisi wote tunahukumu sana. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Wewe mwenyewe jitazame. Kuhukumu ni nini? Kuhukumu ni wakati unapoona mtu anafanya dhambi ama kosa mbele ya macho yako na unaanza kumhukumu. Wale ule unakuanga tu mwenye dhambi, huyu ni mwenye dhambi, mtu fulani ni mwenye dhambi. Biblia inasema tusihukumu tusije tukahukumiwe. Mara nyingi sana huwa tunahukumu, tunajitia katika business za watu, yani tuna mind others business more than we mind our own business. Like mimi unaweza niona saa hizi labda ulisikia ama uliona nimetereza kidogo ama nimeanguka katika dhambi. Bali sisi Wakristo huwa tuombeane. Oh, ndugu yangu Nathalie ameanguka katika dhambi, amejaribiwa. Sisi ndio tunakuanga wa kwanza kuanza kutangaza wenzetu wa Kristo. Umesikia ule ndugu fulani? Hey, siku hizi kazi yake ni kutoka na wanawake. Siku hizi ameanguka, ule alianguka kitambo. Tusihukumu tusije tukahukumiwa. Huwa tunakuwa na hiyo kosa sana sisi wa Kristo. Na Mungu anasema kiwango ambacho tunayohukumu wengine ndio tutakayohukumiwa. Unajua tunaweza onana saa hizi, unanisikia, maybe unaniona ama ulisikia nimefanya kosa ama dhambi fulani. Hujui relationship yangu na Mungu ni gani. Tunaweza kuachana hapo ama unaweza maliza kunisikiliza, maybe nilienda nikamwomba Mungu wangu msamaha. You are not there and you didn't know what happened. But wote endelea unanihukumu. Hujui kwamba niliomba Mungu msamaha na Mungu akanirehemu. Wote abaki unanihukumu, unajibebea dhambi na makaa ya moto kwa kichwa yako. Nilitubu, Mungu akanisamee na niko na relationship vizuri na Mungu, lakini wewe unaendelea na hukumu, unajibebea dhambi mbele zako, unajibebea dhambi peke yako. Tuache kuhukumu. Biblia inasema mtumishi wa Mungu ataanguka mara 7 na Mungu atamuinua. Tuache pakalana madhambi kila wakati. Wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi, wewe. Biblia inasema kwa nini unatosha kibanzi kilicho ndani ya jicho ya mwenzako na unaona kiboriti iko ndani ya jicho yako? Maana unatoa mchanga iko ndani ya jicho ya mwenzako na wewe jiwe kubwa iko ndani ya jicho yako uioni. Saa zile unahukumu, umejiangalia wewe mambo ile umefanya. Saa zile unahukumu wengine, huyu ni mzinifu na anaimba katika madhabahu. Huyu ni mzinifu anatokanga hapa anaenda kuzini. Umejiangalia wewe. Nani alikwambia kwamba uzinifu peke yake ndio itafanya mtu anaenda jehanamu? Unasahau kama hata uongo nayo itafanya mtu anaenda jehanamu. Unasahau ya kwamba kukosa upendo itafanya mtu anakosa mbingu. Kwa nini unaona ile uzinifu unahukumu na Mungu mwenyewe hajahukumu? Hata Biblia inasema wamalaya watatutangulia mbinguni.
Manake leo utakuwa na mtu na wazia ni mwenye dhambi, lakini kesho ujui kama alitubu ama Mungu akamsamehe. Lakini wewe utakuwa tu, oh, huyu anakuanga mwizi, huyu anakuanga nani, ujui. Muombee. Ukiona mtu ameanguka katika shida, mtu anapatwa na shida, mtu amejaribiwa, muombee. Huwa hatukuangi sana na ile roho ya kuombeana wa Kristo, especially ma Protestant, huwa hatuombeani. Tukiangalia sana kwa nikisema sana kwa ndugu zetu wa Catholic, huwa hawaaibishane kama sisi wa niseme wanani wa Protestant, huwa hawaibishani. Utasikia oh, wanasema father fulani, hautasikia hata habari. Lakini sisi mapasa, ukisikia tu pasta fulani alitoka na mtu fulani, wewe mwenyewe hata wa ile chacho mwenyewe utatangaza. Hatufuchikiani aibu. Lakini kanisa, mwili wa Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba mmoja ni masikio, mwingine ni mapua, mwingine ni mdomo. Yesu ndio kichwa. Tunaunga shibo wote mwili mmoja, ukiumia si wote tunapata maumivu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaanguka, kama mtu alitereza, Mkristo mwenzako muombee, wacha kumhukumu. Kwa sababu akianguka na ingie jehanamu haikusaidii na kitu chochote. Tuombeane, tuache kuhukumu. Huyu mtu fulani akuange hivi, huyu hata unaka mbingu. Mbingu sio yako. We muombee, wache kumhukumu. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Tusijibebeshe madhambi kwa vichwa zetu zenyewe tutaweza kutubu. Tusikae katika kiti cha hukumu, na kiti ya hukumu ni ya Mungu tu. Mungu ndiye anajua nani ndio anaingia mbinguni na nani aingie. We mwenyewe hapo uko na hukumu hukumu, we mwenyewe hata ujioni. Tuache kuhukumu. Kwa maana Biblia inasema kiwango nacho hukumu mwenzako ndio na wewe utakayohukumiwa. Vile vile kisi unavyomhukumu leo ndio vile utahukumiwa hata wewe. Kwa hiyo tusihukumu tafadhali. Mwenzako kama ni wa kanisa, kama popote pale unamkuta, kama unamwona iko na kosa fulani, usimhukumu. Usihukumu, muombee. Hawe mtu unajua ukisikia amepatwa na mabaya, muombee. Ndugu yako iko na shida fulani, muombee, hapana kumhukumu ama kumchekelea. Ujui nawe kesho nini takupata. Wewe ambao naye hukumu wengine, wewe ni mtakatifu. Umeangalia kabisa ukajiona wewe ni mtakatifu kabisa, unahukumu kabisa watu, wewe ni mtakatifu. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Wacha tuimbe wimbo mmoja before tumalize ibada yetu ya leo, hii program yetu ya leo. Na tunashukuru wote mliokuja kwa 15 minutes with God. Karibuni sana na Mungu Baba awabariki. Haleluya. Haleluya. Wale ambao mnajua wimbo tutasaidiana pamoja, na wale ambao hamjui, Bwana awabariki.
Oh Seigneur notre Dieu.
Tumfurahie melody.
Come on, musique, musique.
Haleluya.
On va faire un chant avec ce frère.
Haleluya.
J'espère que vous serez tellement bénis. Oh, Marabos. Il va faire ceci. Écoute.
Nakola na maboko na yo, naekola na kelasi na yo, eh. Mosungi moko yo bapesi nga, eza se yo Molimo Santu. Motema na ngai esuka bapota, batrahison na bajugement ya bato. Je me suis relevé na nguya na yo, eh. Kotikanga te nzela eza nanu molai. Molimo, Molimo na Nzambe akita awa na se lisungi. Nakola na maboko na yo, naekola na kelasi na yo, eh. Mosungi moko yo bapesi nga, eza se yo Molimo Santu. Motema na ngai esuka bapota, batrahison na bajugement ya bato. Je me suis relevé na nguya na yo, eh. Kotikanga te nzela eza nanu molai. Molimo, Molimo na Nzambe akita awa na se lisungi na ngai yo, Molimo na Nzambe akita awa na se, lisungi na ngai, mobokoli na ngai, kelasi na ngai, nasilisi nano koyekola te, zala na nga nanu, masolo na ngai oyo elongolanga pongi, nabetelango nani yaya, nalingi yo naingi, masolo na ngai oyo elongolanga pongi, nabetelango nani yaya, nalingi yo mingi. Baba, tunakushukuru.
Molimo na Nzambe akita awa na se, lisungi na ngai yo.
Asante kwa neno lako siku ya leo. Asante kwa yote ambao umekuwa pamoja nasi tulipoanza 15 minutes mpaka saa hizi. Baba, enda pamoja na kila mmoja ambaye aliyejiunga siku ya leo.
Nakola na maboko mingi, nayekola na kelasi pamba mokili nakoloba te
Bariki kila mmoja Jehova. Saidia yule ambaye mtakatifu alikuwa amepotea njia, ambaye alikuwa na hukumu, ambaye Mungu alikuwa anapiga wengine mawe.
ya solo Molimo Santu, motema na ngai ezokamba posa makanisi na ba jugement ya bato, émotion na ye kotika nga te nazala ye.
Yesu, tusamehe sote kwa dhambi ya kuhukumu. Utusaidie Baba, tutembee katika mapenzi yako. Saidia kila mmoja ambaye anayefuata 15 minutes, tembea katika maisha yake, badilisha tabia ambazo hazikupendeze. Kila mtu atembee katika mapenzi yako.
Molimo na Nzambe akita awa na se, lisungi na ngai yo.
Yesu, tunalishukuru jina lako kwa ulinzi, tunakushukuru kwa yote ambayo unaendelea unatenda. Jehova, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Mungu, tutupatie Roho Mtakatifu ambaye atakayetusaidia na kutufundisha yaliyo mema na mabaya, katika jina la Yesu Kristo.
Molimo na Nzambe akita awa na se, lisungi na ngai yo.
Amen.
Mobokoli na ngai, kelasi na ngai yo, nasilisi nanu koyekola te, zala na
Nashukuru wote ambao mliojiunga. Mungu awabariki sana. Bye bye. Tuonane tena on Monday. Hallelujah.